Subscribe, like Radio 360.
Bwana mchambuzi wako hapa na mtangazaji wako Bwana Andrew Andwele Mwakisole kutoka Radio 360. Nitakuwa na mchambuzi mwenzangu hapa tukizungumzia swala la tetesi la usajili na habari mbalimbali inahusiana na tetesi la swala la ya usajili wa wachezaji mbalimbali kwenda kwenye vilabu mbalimbali, lakini leo hapa tutazungumzia swala la Yanga kumhitaji Selemani Mwalimu na Abraham Morris. Kwa hiyo tunataka tuone hapa watakuwa na impact gani na watakuwa na nguvu gani ndani ya Yanga endapo wachezaji watapatikana. Nitakuwa na mwenzangu hapa, mchambuzi mwenzangu Bwana
Juma Ramadhani Mganda.
Juma.
Ramadhani Mganda.
Bwana, kuna tetesi kubwa sana mtandaoni zinasambaa, nafikiri utakuwa umezisikia aidha kupitia radio au kupitia TV au umeona sehemu kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwepo magazeti na vyombo mbalimbali, lakini nataka kujua kwamba Yanga wanamhitaji Mwalimu, kwamba inasemekana wamezungumza na Wydad kwamba wao wanamhitaji, kwamba Simba walimchukua kwa mkopo, wao wanamhitaji ili wamalizane naye. Je, atakuwa na impact gani au wana Yanga watanufaika na nini endapo atampata au dili hilo litakuwa limekamilika? Mwalimu kama Mwalimu atakuwa na impact gani? Ukiangalia ndani ya Simba hapati nafasi na sio kama mchezaji wa kuaminika au sio kikosi cha kwanza ndani ya Simba. Je, ataweza kuongeza nguvu yoyote ndani ya Yanga?
Kwanza ndugu mtangazaji, tuashumu kwamba wale Wydad ndio mmiliki halali wa mchezaji Selemani Mwalimu na wana uwezo wa kupeleka sehemu yoyote wanapotaka wao, kwa kuwa chaguo la kwanza la Mwalimu mwenyewe alipoulizwa kwa mkopo tupeleke timu gani ukanda wa Tanzania, kama mnakumbuka, yeye binafsi alisema kwamba nipelekeni Simba Sports Club, kama itashindikana Simba Sports Club basi wapelekwe wale Gor Mahia pale Kenya kwa swaiba wake pale wakacheze pamoja, lakini kama itashindikana kote basi nirudisheni ponitoa timu yake ya Fountain Gate, hapo ndiko alipotokea. Sasa kwa ukubwa wa Wydad wakasema tulitamani tukupeleke timu ya pale pale unapaa nini wale wanaitwa FAR Rabat pale pale, unaona, lakini wakasema huwezi kumuuzia adui silaha kwa sababu tutamrudisha kule kule, na yule alichukua contract ya miaka 3 pale timu ya Wydad na baadaye akatumika kama miaka 1.5, kwa hiyo anamkuwa mkataba mwaka 1.5 pale Wydad. Kwa hiyo akasema tumpeleke Simba miezi 6, alafu tutaangalia ana prove vipi tena tukamrudisha au Simba wakatuofa, ikiwezekana tushare baadhi ya gharama ili akabakia Simba Sports Club. Sasa shida, najua sio Tanzania, tukitoka kwenye ligi yetu ya ndani tukaenda nje tuna struggle kuadapt mazingira. Yule alichelewa kuadapt mazingira kule Morocco, na hatimaye sasa hata ushindani wa namba ulikuwa uko ni mkubwa, lakini alikuwa na kiwango kizuri tu cha timu yote kwa hapa Tanzania. Aliporudi Simba pale kwa mkopo, ina maana kuna psychology kwamba tayari kashatoka timu ya juu kule kwa mkopo, kama Simba kama alitafuta upya, kwa lazima kisaikolojia utashuka, utadrop kidogo, lakini pia tayari Mukwala na Dese Mukwala yupo kwenye fomu ambayo toka msimu uliopita ameshaingia kwenye mfumo Li Mpanzu unaona kwenye form pale, akija na mgeni ulimkuta pale striker pale. Kwa hiyo kuja pale lazima kwanza aswawe kidogo, lakini mchezaji mwenye uwezo ambao anaweza kaofa Simba, lakini sema kwa sababu tu wamechelewa kuchanganya kitu ambacho yeye mwenyewe na mrusha, lakini ni mmoja wa striker mzuri. Sasa kwa Yanga wao kama watamchukua sema ni Mwalimu, kuna kitu wamekiona, sababu Yanga wanataka striker mwenye soko la ndani mzawa, una maana ambaye hatopunguza nafasi za kigeni. Ndio kile tuangalia. Wakaangalia kuna soko la ndani tuna uhaba, sio ndani, sio Tanzania peke yake, hadi Afrika tuna uhaba wa striker. Una maana ambaye anaweza akakuofa pale. Sasa kwa soko la ndani la Tanzania nitajie striker gani ambaye anaweza kwa sababu akamchukua akakaa pale kubwa kama Yanga? Hakuna. Sasa ni Mwalimu amecheza Wydad, amecheza Simba, ni striker Kitanzania ambaye haikuumizi kichwa wewe katika kusema si vibali, si nafasi za kigeni. Maana Yanga na kuchukua striker, top striker ambaye ni Mtanzania. Wao wanamtaka Selemani Mwalimu kwamba Yanga atawafaa kwa sababu tayari wana Dube ambaye ni mgeni. Wakisema wachukue mchezaji mwingine wa kigeni, ina maana uwezo huyu anaanza benchi, huyu anaanza tayari wana Boeli na Dube, uchukue tena mgeni mwingine wa kigeni wa nini? Kwa hiyo lazima achukue mzawa. Kwa hiyo soko la ndani la mzawa ni gumu. Unaona, kwa hiyo kuingia kwa Selemani Mwalimu inawezekana kwa sababu tayari wale Mwalimu angana yuko kwa mkopo Simba miezi 6. Kwa hiyo nani mmiliki? Mmiliki ni nani? Mmiliki ni Wydad. Issue hii inakukumbusha mbali sana.
Kama utavuta kumbukumbu pale Yanga Afrika kuna mchezaji alikuja pale kwa mkopo pale. Simba kwa anamtaka huyo mchezaji. Unaona alitoka AC Maniema. Yanga alipoona alishakuwa mbaya, wakaenda kuongea mkataba na Maniema, ikiwezekana wanunue kabisa huyo mchezaji ili awe mali yao moja kwa moja. Rais ni Maxi Mpia Nzengeli. Unaona alikuja pale Yanga kama mchezaji ambaye mkataba mwaka mmoja tu, lakini mwaka huo mmoja wenyewe wa mkopo. Wao Maniema watachofanya wao ni kuextend mkataba wao, ila malipo yatakuwa wanalipa Yanga. Unaona hawa kuchukua si nini, si agent wa kuchukua. Sasa Yanga kwa nini Simba anaingia kwenye Yanga zao na Maniema, Yanga kawai kufuata kwa upande wa mwalimu ndio iko hivyo kwamba Yanga atanufaika naye Selemani Mwalimu kwa sababu atakuwa na Clement Mzize mzawa pamoja na Selemani Mwalimu huko na Dube na Boyeli. Unaona wawili wazawa wawili wa kigeni. Kwa hiyo inakuwa ina long team, inakuwa iko sawa.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba itakuwa ni chaguo sahihi na inaweza ikaleta nguvu moja na upambanaji wa timu ikafika malengo ambayo wana Yanga wanahitaji.
Unajua pale Yanga kuna kasumba moja ambayo watakuwa ifahamu. Mchezaji ambaye anatoka Simba kuja Yanga, ana mchezaji ambaye alifanya vibaya pale Yanga. Yaani katika rekodi zangu mchezaji kutoka Simba kuja Yanga aliyefeli wanahesabika. Sasa wengi wanafanya vizuri. Je, nini kinachosaidia wafanye vizuri? Yanga wanapenda kumwamini kila mchezaji anatoka Simba. Wanamwamini kwamba huyu ana kitu. Ndio maana hao wakishajua kwamba Yanga wananitaka, maana wameniona. Na Yanga wakishakuja pale, kuna kasumba yao fulani ambao wananchi wanayo kwamba wanapenda kumwamini mtu na pia wanapenda kumpa mtu support. Unaona? Wanapenda kumpa mtu support. Ndio maana wachezaji wengi wanakuja pale Yanga wanakaa muda mrefu na wana win na wanafanikiwa kwa sababu tu ya ile, unajua mchezaji anapenda mazingira mazuri ya utulivu wa mpira, kuaminiwa, kupewa uhuru. Nadhani ya mtu kama Dube yule, unaona eh? Saizi angekuwa anaimbwa pale, saizi kashaondoka. Angalau wachezaji kina Faridi Musa, kina Kibwana hawachezi pale Yanga. Wamekaa tu na mazoezi kina Mshele, lakini ukiona muda wote wana furaha. Ukiwaambia wewe unaondoka Simba kutoka mkopo Yanga wananuna. Unaona hawataki kuondoka kwa sababu mimi kwa siku tutacheza kwa uwezo wetu. Sababu kuna kitu ambacho kipo. Kwa mchezaji mwingine pale saizi kashale kuondoka pale Yanga. Au kwa iko Simba shomba aondoke. Wangapi wako Simba kina Mwendo ikawa walikuwa wacheze wanaomba kuondoka. Nadi wakaenda kwa kuondoka kina Mwendo kana kumbuka. Lakini pale Yanga mtu anakaa benchi miezi 5, miezi 6, kina Faridi Musa, kina Kibwana Shomari, kina Nkanu. Sio kwa sababu anaondoka kuondoka. Ndio kwanza mashabiki wanapatulieni, wanawapenda. Ana na support kulingana na hali yao. Ndio maana Yanga pale mchezaji anafanya vizuri akipewa nafasi. Hata sasa mwalimu akija pale utamshangaa. Sasa mwalimu huyo si huyo kina Tambo wale ambao wameshuka viwango pale Simba. Wakaambia waondoke wakaacha. Kuja Yanga sasa kwa top scorer pale Tambo. Kulingana na mfumo ambao Yanga wanauweka. Si hao kwa wengine walikuja pale wakaonekana hawafai. Unaona kama wao kina Mwenda. Nenda huko leo Mwenda si ndio wana ubavu mbona anazima yeye mwanzo mwisho. Ambao mtoka Simba ambao kaonekana hafai chochote. Si ndio hao ambao walikuja pale wengine ambao kwa mtoka Simba kina Mkule kunikiwa kaonekana lakini Mkule kichomshinda kwamba ni kasi tu ya timu, lakini alikuwa anafanya vizuri. Alikuwa anafaa pale Yanga Afrika. Leo Shabalala tunamuona huyo hapo. Ndio beki ambaye ana assist mbili ana goli mbili kwenye ligi. Unaona? Beki ambaye yuko sawa kabisa kwenye, yani ana mechi yake ya 5 ana assist mbili ana goli moja. Assist mbili goli moja. Beki ya kushoto katoka. Nani taje Simba mwenye assist hizo? Hakuna. Maana ni mazingira ya timu. Yanga wanakuseva, wanakuofa vitu vingi pale ili mchezaji uwe huru kwa kufanya kazi yako ipasavyo. Hakuna pale kusema kwamba kuna umimi au kuna fulani, hakuna pale Yanga Afrika. Ndio maana huyo Selemani Mwalimu ataenjoy pale akisimama juu pale Yanga Afrika. Kikaa tena ninavyokuambia Yanga kuna uwezo, na yule kuna uwezo. Anafanya vizuri pale Yanga. Ameaminiwa.
Bwana, kama ulivyomsikia mchambuzi hapa akizungumzia swala la tetesi zilizozagaa na kusambaa mtandaoni kwamba Selemani Mwalimu anahitajika na Dar es Salaam Yanga Africa. Umeweza kusikia akizungumzia mambo mengi mengi yakiwepo kwamba wachezaji wengi wa Yanga na uongozi wao wanapenda kukaa na wachezaji kwa muda mrefu, wanafanya wachezaji wawe na furaha, wawe na umoja, wawe na upendo, wawe na mshikamano. Kwa maana hiyo anaamini kwamba Mwalimu pia akija Dar es Salaam Young Africa atatia nguvu na ataweza kuendeleza ule umoja wao na hamasa yao ya kuweza kupambana na kufikia pale ambapo wanahitaji, yani kuweza kutimiza malengo yao. Kwa ujumla kwamba Mwalimu anahitajika Dar es Salaam Young Africa ili kuleta nguvu, umoja na kupambania kombe, kuendelea kulinda status ya timu, kuendelea kulinda ubingwa wao, maana Yanga ni mabingwa watetezi. Kwa ujumla sina la ziada.